Safari yangu ndani ya taasisi ya elimu jumuishi, shule ya sekondari Patandi Maalum, ni makazi na pia eneo la shule kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum pamoja na wale wasio na mahitaji maalum. Mwenyeji wangu hapa ni mkuu wa shule hii, Mwalimu Janet Molel, lakini lengo la safari yangu ni kukutana na kijana Emmanuel Ngoma. Ni kama kilomita 20 hivi kutoka jijini Arusha ndipo unapokutana na shule ya sekondari Patandi Maalum ambapo vijana wapo wakipata elimu hapa. Alizaliwa mkoani Kilimanjaro miaka 21 iliyopita akiwa na ulemavu wa mkono pamoja na mguu.
Mungu ni pendo, apenda watu. Haleluya, Mungu.
Baada ya muda wa masomo, sasa ni ndani ya darasa la muziki wanafunzi hukutana kwa ajili ya mazoezi ya kuimba, na hapa ndipo kipaji cha Emmanuel Ngoma kinapodhihirika.
Kufahamu kwamba mimi najua kupiga kinanda ni tulikuwa tuna uzinduzi wa hii shule mwaka 2022. Na tukawa tuna mazoezi, tulikuwa na kikundi cha uimbaji yani kama kwaya pale vile, nikatamani sana kupiga, japo ndo yani sijulikani kwamba mimi hapa najua kupiga, lakini nikatamani sana kupiga. Ndo hapo mkuu wa shule akaona kwamba anajua kupiga kinanda, na katika shughuli mbalimbali huwaga ananiambia mimi hapa nishughulike katika upigaji wa kinanda.
Katika hafla mbalimbali zinazofanyika shuleni Patandi, Emmanuel kwa kushirikiana na waimbaji wenzake hupata fursa ya kutumbuiza, huku upigaji wake wa kinanda ukiwastaajabisha wengi.
Anapiga kinanda vizuri na mwisho wa siku watu wanaburudika kupitia kipaji chake akipiga kinanda makanisani, hata kwenye sherehe mbalimbali. Ukiweka kinanda pale, ukimwekea wimbo wowote ule, anapiga vizuri kabisa.
Mfano kama mtu ameimba key ya juu, naweza nikamtafutia kwenye transpose hapa.
Ndoto yake ya baadaye ni kuwa mwandaaji mkubwa wa muziki.
Lakini watu wengine wa kawaida huwaga bezi wanashika na vidole viwili, mfano hivi. Sasa mimi hapa napata tabu, nashika na mkono mmoja hivi, kwa hiyo sasa wakati mwingine nachelewa kufika huku hivi. Kwa hiyo sasa ndo changamoto ambayo nakutana nayo. Ila kupitia changamoto hii sio kwamba inanikatisha kufanya kitu. Kupitia changamoto hii ndo nazidi kuongeza vitu vingine, utoto mwingine wa kupiga kinanda.
Tulipogundua kwamba ana kipaji cha kuimba, ijapokuwa hatuna vifaa, huwa tunaazima kinanda kutoka kanisani ili aendeleze kile kipaji chake, asije akasahau kile ambacho anakipenda.
Kwa kila nota inayopigwa hapa inakumbusha kwamba ndoto zinaweza kufikiwa hata pale ambapo wengine wanadhani haiwezekani. Kipaji cha kijana Emmanuel kutoka hapa katika shule maalum sekondari Patandi kinaikumbusha jamii, hata wale ambao wamefichwa ndani kwa kudhani kwamba hawana uwezo wa kuchangamana na wengine, watolewe talanta zao na uwezo walionao uweze kuonekana na kudhihirika. Ramadhani Mvungi, Habari Wikendi,